Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na rehema za Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe kwa kila Mtanzania na kwa kila binadamu aliyoko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba leo mnisikilize kwa makini sana, kwa makini sana. Hii nchi ni ya kwetu. Tunasema haya kwa sababu Mungu katujalia kuwa na amani. Yaani kitendo cha kupata fursa, kitendo cha kupata fursa sisi ya kusema ni jambo kubwa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nchi yetu ina amani. Leo nilikuwa naangalia YouTube, nikamwona dada mmoja wamemshikilia Wakongomani yuko Kongo, eneo la Goma, analia kwa sauti kali sana. Anampigia mama yake, anasema mama, wamenipiga masase lakini sijakufa, ila naweza nikafa muda wowote, na hapa sina nguvu, nguvu inakwisha, wamenipiga masase. Na watu wako pale, na mama anapokea simu, waliweka loud speaker, mama analia kule na mtoto analia. Nikavuta hisia hivi, kama ni mimi ni mtoto wangu au dada yangu au mama yangu kafanywa vile hivi, nitakuwa na hali gani? Nikavuta hisia Tanzania yangu ambayo ni nchi ambayo tunaishi bila udini, bila ukabila. Nimeipa nini nchi yangu? Ninategemea kuifanyia nini nchi yangu? Sasa leo nataka niyazungumze haya. Huwa tukisema baadhi ya watu wanakuja juu, oh, wewe una akili. Lakini sikilizeni, naweza kuwa mimi ninazo kuliko wewe unayenitukana. Tanzania kwanza ni nchi ambayo haina udini wala ukabila. Huu ni ukweli ambao upingiki. Serikali yetu toka tumepata uhuru imejitahidi sana kukataa vitu hivi. Na viongozi wa nchi yetu tumekuwa tunapata viongozi wenye busara sana. Wanapiga vita akiwa Mkristo rais, akiwa Muislamu rais, hataki kusikia hivyo vitu. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havifanyi kazi kwa chuki ya dini wala kwa chuki ya kabila ya mtu, vinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni za nchi. Sasa kuna watu wengi wamenipigia simu na wengine kuniuliza mpaka nje ya nchi. Mwaipopo, kwa nini unapenda kuizungumza Chadema au kutuhumu tu? Tatizo liko wapi? Umesema ina mfumo wa udini. Sasa nataka nikuonyesheni kwamba Chadema kama amkubadilisha, mimi sina chuki na Chadema. Kwanza ya nini wachukie Chadema? Chadema ni chama, CCM ni chama, ACT ni chama, CUF ni chama, vyote vyama. Lakini kuna vyama ambavyo vinaweza vikatumia mfumo wa ukabila ili kiwapate watu fulani, kinafikiri ndio kufanikisha. Kuna vyama vinatumia mfumo wa udini kwamba inawapenda sana watu wa imani fulani ili wakichague. Kumbe unapoingiza siasa hizo utegemee kuja kuleta matatizo makubwa sana baadaye, kama yanayotokea Kongo na yaliyotokea Burundi na Rwanda. Na Mungu atusimamie kwa hayo. Sasa ndio naanza leo, mnisikilize. Chadema ni chama cha kisiasa, lakini kinatumika katika misingi ya kushawishi imani moja na kuipa thamani imani moja. Imani nyingine haina thamani ndani ya Chadema. Na ili mnisikilize kwa makini. Ila kama huna akili, yani sio huna akili, nisitumie lugha ambayo naomba radhi mnisamehe kwa lugha hiyo. Ila kama huna uwezo wa kufahamu, ufahamu ndugu zangu ni kitu kikubwa sana. Hata mitume walimuomba Mungu dua, tujalie ufahamu. Ombeni sana Mungu akujalieni ufahamu wa Tanzania wenzangu. Mtagundua ninayosema mimi ni kweli. Chadema kama amchanganyi watu namna mfumo huu, hakuna mtu atakaye kuchagueni. Na mfumo wote wa Chadema ni mfumo wa udini. Sasa mtu kama sio Mkristo hawezi kukuaminini. Mfano, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni Mkristo. Mwenyekiti ni Mkristo. Makamu mwenyekiti ni Mkristo. Huu ni utatu mtakatifu.
Huu ni nini? Ni Utatu Mtakatifu. Waislamu si kwamba hawapewi mamlaka, wanapewa, lakini hayana athari, hayana madhara. Ila Wakristo ndio wanajiweka pale juu ili wao ndio wao wenye maamuzi kuamlia Waislamu. Alafu angalia walivyokuwa jiji, wakimwona Muislamu ana akili nyingi anapigwa chini. Anapigwa chini. Salumu Mwalimu ni naibu katibu mkuu alikuwa Zanzibar. Salumu Mwalimu kwanza kitaaluma ni mwandishi wa habari. Salumu Mwalimu ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri na ni mtendaji mzuri hata wa kusema. Salumu Mwalimu ndiye alikuwa anasapoti ule mfumo wa digitali, mfumo wa teknolojia ya kukusanya pesa kwa njia ya teknolojia ya kidigitali. Ni Salumu Mwalimu ndiye alikuwa anasaidia kwa sababu ni taaluma yake. Kawasaidia sana Chadema. Lakini Salumu Mwalimu akamwona huyu ni Muislamu, ana uwezo wa kusema, anaweza akaja akatuziba sisi kusema kwetu watu tuonekana. Na kashangaa alipopewa wenyekiti Tundu Lissu kampiga chini Salumu Mwalimu, kamtafuta Mzanzibari ambaye ni galasa kabisa, ndio kampa unaibu katibu mkuu. Ili watu wakisema waambie, wewe unasema nini? Si huyu hapo naibu katibu mkuu? Kwani kuna tatizo? Sio naibu katibu mkuu? Naibu katibu mkuu ndio sawa, anayo maamuzi, ana uwezo wa kujua anachotakiwa kifanye. Kama kweli Chadema walikuwa hawamtaki huyu Salumu Mwalimu kwa sababu amekuwa muda mrefu Chadema, yeye na Mnyika, nani aliyekaa muda mrefu kwenye mamlaka ya uongozi? Nani aliyekaa muda mrefu? Mnyika amekaa muda mrefu, mbona hawakumtoa? Na kama ilikuwa hoja ni kambi ya Mbowe, Mwalimu hakuwa kambi ya Mbowe. Na kama ilikuwa ni hoja kambi ya Mbowe, mbona yule Kinyaia naibu katibu mkuu bara hamkumtoa? Yeye Mkristo. Kwa kinachofanyika Chadema ni Ukristo tosha kutetea Ukristo. Na bahati nzuri Wakristo wengi, naomba ili niseme bila kutafuna maneno, nchi hii Wakristo wengi wamesoma, wamekwenda shule. Yaani hili lazima tukubali kama Watanzania. Sasa Wakristo kwa sababu wamekwenda shule, sifa kubwa ya msomi huwa apendi misukosuko. Ukimwona msomi anapenda migogoro, huyo ni msomi mjinga, hajaelimika. Msomi anataka aishi kwa nafasi, atumie elimu yake, ale matunda ya elimu na watu wafaidike na elimu yake. Sasa Wakristo kwa sababu wamesoma, wanaona mbali, wameshagundua kwamba ukija na mfumo wa chama cha namna hii, hicho chama hakiwezi kupata dola wala hakiendi popote, kitacheza mark time. Na ndio maana unaona Wakristo wengi wengi wao wenye akili wako serikalini, hawasapoti Chadema kwa sababu hiyo tu. Na naposema mfumo wa udini, sina maana ni mfumo wa Wakristo wote ndani ya nchi. Wewe tukasema namna hiyo, wako Wakristo nchi wana akili, wana huruma, wana maarifa na wanajua wafanye nini katika nchi. Lakini wako Wakristo wenzangu na mimi wanatumiwa tu kwa maslahi, na wako Waislamu wenzangu na mimi wanatumiwa kwa maslahi kama haya ya Chadema. Hoja nyingine ambayo inakuvurugieni ndugu zangu Chadema, mngebadilika. Hata kikao chenu wakati ule Mbowe akiwa mwenyekiti kabla hajatoka, mlikutana pale Msimbazi Center kwenye kanisa Katoliki. Mlikutana Msimbazi Center akiwemo Paroko Kitima, ndio alikuwa na nyinyi anakuongozeni kikao. Haya, mle Msimbazi Center na nyinyi Chadema ni chama kikubwa, kina ofisi. Mlishindwa kuweka kikao ofisini kwenu, mkaamua kwenda kuwekea kanisani. Hivi kweli kama kuna chama kinafanyia vikao msikitini, mtakubali kukisupport? Chama cha siasa kinakalia msikitini, alafu anaongoza kikao au imamu cha mkutano wa chama cha siasa, nyinyi mtakubali? Nisikilizeni, naamini ya maneno yatakuumeni na mtachukia, mtatukana, yanakuchafua, lakini nendeni mkatafakari. Hamwezi mkampata Mtanzania mjinga kwa kuwa support. Tatu, angalieni hata namna iki chama kilipojikita kambi. Hii pwani yote ukianzia Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, haya ni makazi ya Waislamu. Haya ni makazi ya Waislamu. Hamna Chadema.
Chadema imejikita kwenye makazi mengi. Ukikuta sehemu na mkoa kuna Wakristo, ndio unakuta Chadema imesimama, ikiwemo Mbeya. Sasa Mbeya imepoteza mwelekeo kwa sababu spika wa bunge Tulia ni Mkristo na Sugu Mkristo. Sasa Wakristo wamehama, wamekwenda kwa Tulia. Sugu kajikuta yuko peke yake, hana pa kwenda. Sasa hapo ndio kwenye ngoma mtaiona ngoma inavyochezwa mwaka huu, ndio mtajua kwamba ninayokuambieni ni kweli. Kwa hiyo wale Wazanzibari wote wanaopewa vyeo ndani ya Chadema, wale wanatumiwa tu kama mishumaa, hawajitambui. Wale Wazanzibari wanaopewa vyeo ndani ya Chadema wanatumiwa kama mishumaa, hawajitambui. Mshumaa unautumia unapokosekana umeme. Umeme ukizima, stima ikizima, watu wanatafuta mshumaa wanawasha. Umeme ukirudi, watu wanakuambia zimeni wa mshumaa, unaleta moshi sana. Mshumaa unazimwa, hauna thamani tena. Kwa ndivyo wanavyotumiwa Wazanzibari ndani ya Chadema ili waipush, waipe nguvu, lakini itakapofikia sehemu ya neema, Wazanzibari wanawekwa pembeni, watu wanasonga mbele. Na mimi niwaambie Wazanzibari na Watanzania, hao wanaosema kwamba huku hakufai, huku hakufai, ni bora huku kuliko huku mnakoelekea. Hoja nyingine, Willibrod Peter Slaa ni padri, na nataka mnisikilize hili nalo kwa makini, na leo nimeamua kufunguka. Slaa alikuwa CCM, akahama CCM, akaja Chadema, akapata ubunge, akawa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mungu akamjalia. Alipokuja Edward Lowassa kugombea urais, Slaa akatoka akawazungumza Chadema kwa ubaya sana, na akasema ni chama hakifai, kinanuka rushwa, sio wa kweli, dhamira yake inamsuta. Na huyu ni msomi, ni dokta. Nataka mwasikize wasomi wenu mnaowapigia ngoma. Sijui Tanzania tukoje, maskini ya Mungu. Slaa akasema hahusiki na chama chochote, atabaki kuwa raia mwema. Na akasema kumchukua Lowassa kumleta Chadema na yeye kushiriki Chadema ni sawa mtu kukaa kwenye nyumba ya self container, kutoa kinyesi chooni, anapakua, anaweka sebleni, anasema anaosha choo. Wallahi maneno haya aliyazungumza, tafuteni kwenye Hansard yake. No, sio Hansard, Hansard iko bungeni. Tafuteni kwenye mitandao ya kijamii mtayaona. Slaa akakaa kama miezi 6, kama miezi 7, Magufuli kwa huruma yake na CCM kwa huruma yao wakaona huyu mzee tumsaidie, umri umekwenda. Akaitwa, akapewa ubalozi. Slaa akaapa, akaenda kutumikia nchi, kuiwakilisha nchi. Amekaa kule Magufuli, Mungu kamchukua. Tanzania inaendelea kuwepo, inasonga. Rais Samia akaadvance, akawa rais badala ya kuwa makamu. Slaa akarudi, akaona sasa muda wake umekwisha, hana ajira tena. Slaa akaanza kuichokoa serikali. Sikilizeni ili mjue kwamba hawa watu mnaowashangilia ni watu hatari sana. Na Watanzania mimi nawashangaa sana. Na sisi Waislamu, Mungu anatuambia, Mtume anasema muumini wa kweli agongwi shimo moja na nyoka mara mbili. Yaani unaingiza na gonga unatoa, unarudisha na gonga unatoa. Kuweni very careful wa Tanzania. Wafaransa wanasema kuweni attention. Mwe makini, mwasome hawa watu. Slaa imekwenda akafanya mambo yake aliyofanya, wakamnyang'anya hati ya ubalozi, akasema chukueni, mimi sina shida nayo. Akasema maneno yake ya uongo, wamemwachia leo, naona ametoka na ndevu kafuga. Lakini maneno aliyosema leo Slaa anasema hivi sasa anaacha wanaharakati, anarudi Chadema rasmi ili kukamilisha ile no reform. Lakini nitaka nizungumze neno moja. Slaa huyu miezi kama 4 iliyopita nyuma, kwa masikio yangu na nendeni ndani ya mitandao ya kijamii mtamsikia, alisema yeye hatoshiriki siasa ya chama chochote, na kama atapinga ataitafuta hii siku moja nitairusha msikie.
Alisema yeye hatoshiriki siasa ya chama chochote. Hatoshiriki upande wa CCM wala Chadema, siasa ya chama chochote, atabaki yeye kama Slaa. Lakini leo nashangaa anasema sasa anarudi Chadema. Na siku ile Tundu Lissu alisema watamsamehe, wanamrudisha Chadema. Hivi mwanasiasa kama huyu anakwenda kuambia nini Watanzania? Lazima tuhoji, hii ni nchi yetu. Chadema wanapewa ruzuku ni kodi yetu. Chadema wanapewa ruzuku ni kodi yetu. Tusije kuwa tunaandaa kuwatia watu kwenye matatizo. Je, Slaa asimame aseme wakati ule anaondoka Chadema akapokea tonge kutoka ndani ya serikali ya CCM, alikuwa anawadanganya watu wa Chadema au alikuwa anawadanganya CCM? Asimame kwanza aseme, kwa sababu yeye ni mtu mzima, ni kiongozi, taaluma yake ni theolojia, professional yake ni dini, masomo yake ni doctor kwa ajili ya dini, sio daktari wa mambo mengine. PhD yake ni ya masomo ya dini. Ni mtu mwelewa sana na amuogope Mungu. Aliyasema haya maneno. Sasa leo anasema anarudi Chadema. Sasa watu wa namna hii leo na kesho anakuambia tutoke sasa barabarani, no election no reform, tukapambane. Hivi mnamuunga mkono kwa kupambania nini? Uongo wake au maslahi yake? Sasa haya ndio tunayoyasema kama Watanzania wazalendo. Na tunaposema uzalendo, mtu asifikiri uzalendo labda utashuka kutoka mbinguni. Hapana. Uzalendo, watu wengi kwambia mimi mzalendo, anakuambia wewe mzalendo gani? Mbona una gari nzuri na nyumba nzuri? Uzalendo sio maskini. Uzalendo ni kuwa mkweli katika nchi, kuitumikia nchi kwa haki, kwa uadilifu na usawa. Uzalendo ni kuto kuangalia maslahi yako wewe, ni kuangalia maslahi ya nchi, kwa sababu mimi nitaondoka, wewe utaondoka, wewe utaondoka, chama kitapita, Tanzania ipo. Nyuma kuna vitukuu na vitukuu vinakuja kwa ajili ya taifa hili. Kwa nini tu sacrifice maisha yetu katika sehemu ambayo haifai? Kwa nini tuuze nchi yetu kwa sababu ya watu wachache? Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, mfumo wake ni wa utatu mtakatifu. Hapa yupo Tundu Lissu, hapa yupo Heche, hapa yupo Mnyika katibu mkuu. Huu ni utatu mtakatifu. Na anayekuja kuwabatiza sasa ni Willibrod Slaa ambaye ni padri, ndio taaluma yake kubatiza watu. Sasa anarudi ili aanze kuwabatiza. Sasa mimi napata kigugumizi sana ndugu zangu wa Zanzibar, na jana nimesema msifikiri siasa ni kitu cha mchezo, kwa sababu tukisema mnatukana kwenye mtandao, wewe Mwaipopo huna akili kabisa, unajua sisi Zanzibar. Msiseme unajua nyinyi Zanzibar. Hivi kwa akili ya kawaida kweli Rais Samia Suluhu anaweza kaisaliti Zanzibar? Anaweza kaiuza Zanzibar? Rais Samia anaweza kaisaliti Zanzibar, kaiuza Zanzibar kweli? Ali Hassan Mwinyi anaweza kaisaliti Zanzibar, akaiuza Zanzibar? Anaweza kasaliti Waislamu? Anaweza kasaliti wa Tanzania kweli? Hivi nyinyi mnafikiri mpaka mtu kupewa nafasi ya kuwa rais, watu waliozunguka hawana akili? Watu wana akili, ndio wanamwangalia nani anatufaa, kaa hapo. Wameshawapima hawa watu, kila kona wamewaangalia hawa watu wanafaa, kaeni mtuongoze. Sasa jana nimekwambieni ndugu zangu wa Zanzibari, ni kipindi cha kushikamana, kusapoti nchi yenu, na tunachohitaji wa Tanzania duniani, watu wote wanahitaji hivyo. Watu wote wanahitaji huduma nzuri, wanahitaji huduma za afya, wanahitaji elimu bora, lakini haya mambo yote hayawezi kuja kwa siku moja, kwa mara moja. Mtu anaifananisha Tanzania na Uingereza. Sheikh, Uingereza imetawala nusu ya dunia. Nusu ya dunia imetawala Uingereza. Mali zote za duniani ziko pale. Anaifananisha na Marekani. Marekani rais aliyopo sijui 40 na ngapi. Hivi bado tuone kuwa sisi bado ni wachanga. Baada ya miaka 50 hata sisi tutakuwa huko. Lakini sisi hatutokuwepo tena. Tusilazimishe.
Mungu ndo alipanga sisi tuanze na dhiki, vijukuu vyetu vije vile matunda ya nchi. Kwa lazima tuandae mazingira ili watoto wetu, wajukuu zetu waje waseme kweli wazazi walikuwa na akili na maarifa. Na maandalizi ndio hayo, kutengeneza reli za umeme, umeme wa kutosha, mabarabara, mahospitali, watu watakuja wamesoma, wataingia, watapeleka nchi mbele. Nirudi kwenye vyama vingine vya kisiasa ili muone kwamba wenzenu hawana hayo mambo ya utatu mtakatifu. Ukiangalia chama kikongwe cha CCM toka wakati kinaanza, mwenyekiti wa chama alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katibu wake alikuwa ni Muislamu Rashid Mfaume Kawawa. Angalieni haya mambo. Angalieni haya mambo. Ukija moja kwa moja kwa rais aliyopo, rais ni Muislamu ambaye ndio mwenyekiti wa chama. Ndio mwenyekiti wa nini? Wa chama. Katibu mkuu wake Mkristo Mkatoliki safi. Kuonyesha kwamba ni chama kinajali maslahi ya Watanzania, sio maslahi ya imani moja. Na angalieni hata mfumo, rais amekuwa akiitwa, anaenda kanisani kuwasikiliza Wakristo, wote ni wanaye. Anaenda msikitini kuwasikiliza Waislamu, wote ni wanaye, wote ni watoto wake. Hussein Mwinyi kule Zanzibar Wakristo ni wachache sana, lakini wallahi amekuwa anaenda anawasikiliza, anaenda kwa Waislamu anawasikiliza, wote wanaye. Angalieni, labda mtu asema mbona sasa anasema njooni ACT. ACT huku kwetu bara, ukisema Zanzibar, Zanzibar wote sio Waislamu bwana. Njoo huku bara. Kiongozi alikuwa ni Zitto Zuberi Kabwe. Kamaliza muda wake, Zitto Zuberi Kabwe. Aliyemwachia nani? Ni Muislamu yule. Nimekwenda Kigoma, nimekuta Wakristo wako chungu mzima. Ni chungu mzima. Kwa kuonyesha wenzenu wanapanga mifumo ya chama haina harufu ya udini. Lakini ndugu zetu watu wa demokrasia na maendeleo wamebeba package ya udini na ya ukanda. Sasa labda nijibu swali la ndugu yetu. Ndugu yetu mmoja jana amenicomment mpaka kanipigia. Anasema, Mwaipopo, mbona uzungumzie swala la ajira ya hao walimu wanaolalamika? Mbona serikali haiajiri? Mimi sio msemaji wa serikali, kwanza hilo ujue. Mimi ni mzalendo mpenda haki. Hii ndio nembo yangu, mzalendo mpenda haki na msema ukweli. Sasa wewe kama utaona ukweli wangu ni maumivu kwako, utaniita mimi mwongo tu. Kama utaona ukweli wangu unaleta maumivu kwako, na huu ndio ukweli. Ukweli wote lazima umie tu. Uweze ukawa unasema ukweli wewe ukafurahi. Jana nimeona mahakama imemhukumu yule jamaa aliyeua mke wake kule akamchoma na kwenye gunia kama moto. Kahukumiwa, lakini yeye kwa nafsi yake pale anaona kaonewa. Kaona kile sio haki yake, lakini yeye kumbuke aliua. Kwa hivi ndivyo dunia inavyokwenda. Hata ukiona maneno fulani yanakuumiza, lakini hebu yapime uyaone yana ukweli. Mimi sio msemaji wa serikali, lakini kweli nalo nitaligusa. Ni kweli serikali inahitaji walimu, lakini serikali ina utaratibu wake namna ya kuajiri. Haiwezi kuajiri bila bajeti. Ili mwalimu aweze kuajiriwa lazima alipwe mshahara. Kwa ni mambo ya kuongea baina ya walimu na wizara husika inayoshughulikia walimu, ajili ya walimu. Kulikuwa hakuna sababu ya kuanza kujinanga, kujitangaza. Na haya mambo wala watu msifikiri kwamba walimu wanahitaji ajira. Ni siasa. Kuna watu wako nyuma yao, tunajua. Si tuna akili, tunaambiwa na watu wengi, tunafuatilia. Kuna watu wako nyuma yao ndio walikuwa wamezamini hii migogoro. Sema vyombo vya ulinzi vimewatime kuwaita kuwahoji. Lakini kuna watu walikuwa nyuma yao. Kwa hiyo vijana, mimi nikushauri, mtaharibu package yenu ya elimu bure.
Mtaharibu education zenu, mtaharibu future zenu. Nyinyi ni wasomi. Ukisema kwamba serikali hata kama ni mimi ndio namwajiri, tayari umeshasimama unanibomoa, nikupe ajira ile uje unihujumu. Hapana. Tulieni, uvumilivu ni kitu kizuri. Hata Uislamu unasema inna Allaha ma'asabirina, Mungu yuko pamoja na wanaosubiri. Subra. Subra ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ajira mtapewa tu. Haiwezekani wewe serikali kusomesha kunyima ajira. Haiwezekani wewe ujisomeshe kwa gharama yako ikunyime ajira. Nchi ina ukame ya walimu, madaktari hatuna, walimu hatuna. Bado idara nyingi, hata hawa polisi mnaoona kila siku ni wachache. Sio wanasema wenyewe wanatoa takwimu. Sijui polisi mmoja anatakiwa ahudumie watu wangapi? Wenyewe wanajua wataalamu wa hivyo vyombo. Ndio maana unaona polisi anafanya kazi mpaka anaji overdose kwamba ni wachache. Kwa nini mnafikiria waajiri hata polisi? Inawezekana mafungu wao ndio wanajua. Kwa tusitumie mwamvuli wa ajira za walimu kutengeneza ajenda ya kuijumu nchi yetu au serikali. Mimi ninaamini wallahi billahi, walimu wote waliomaliza vyuo vya walimu miaka miwili iliyopita nyuma watapata ajira tu, tena za serikali, ajira za kudumu. Lakini msijivurugie mambo yenu, tulieni wadogo zangu. Wewe kama unaona umesoma, wako na wenzako wamesoma. Hivyo wasomi wote waendelee kulalamika, serikali tajiri wangapi? Tena nyinyi walimu mnachukuliwa kwa sababu ajira ya walimu ni ajira muhimu. Ajira ya daktari ni ajira muhimu, lakini ziko na ajira muhimu, lakini serikali bado haijataka kuajiri. Kwa hiyo nimekujibu namna hiyo ndugu yangu, lakini ninazungumza ukweli wa dhati. Hata kwenye kuzungumza, Tundu Lissu juzi nilimsikia siku ile anasema, kawataja maaskofu tu kwamba ndio waliopigania uhuru. Kamtaja askofu wa Kenya, kamtaja askofu wa Tanzania, kataja askofu wa Kongo, kaja kumalizia askofu wa South Africa yule Askofu Tutu. Kawataja wote kwamba ndio waliosimama kupambana na dhuluma ya wakoloni na kusema hivi maneno haya kweli Waislamu, Muislamu hakuwemo? Waliopigania uhuru wa nchi watu gani kama sio Waislamu? Nyerere mwenyewe alikiri Waislamu walikuwa wengi. Mimi nilikuwa mimi na John Rupia ni sawa doa jeusi kwenye kanzu nyeupe. Nyerere anasema, mimi sikuwepo wakati huo kwa sijazaliwa, lakini Nyerere speech yake nimesikia anasema mpaka Nyerere alifunga Bagamoyo na ikafika saa 4 akasema kichwa kinauma, naomba dawa. Akamwambia hapana, kitapoa. Akavekwa kofia ya Kiislamu na ikampendeza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na aliwashukuru sana Waislamu kwa kazi walioifanya. Leo unashindwa kuwataja Waislamu. Hivi wewe Tundu Lissu unaweza kutufundisha sisi siasa Waislamu nchini? Sababu Waislamu ndio walikuwa na mwalimu anafanya siasa, ndio walikuwa mababu wa siasa Afrika Mashariki. Hata kuwataja wazee wa Kiislamu waliopigania uhuru wa nchi ukashindwa, ukawataja maaskofu tu kweli. Kina Mzee Dosa Aziz, mpaka mitaa ikaitwa kule Mtoni kwa Azizi Ali. Azizi Ali ni jina la mzee wa Kiislamu aliyekuwa front line kutoa pesa zake kufadhili mapambano dhidi ya kumuondoa mkoloni. Hukumtaja. Alafu Muislamu anakuona wewe ni mtu mwema, ni msema ukweli, ni kipenzi cha Watanzania kweli, unawatakia Watanzania mema. Na ndio maana nikasema mtu kama hana uwezo wa kufikiri anaweza akaona Chadema ni watu wema sana. Wema sana, kwa sababu tunazungumzia matatizo ambayo yapo Afrika nzima. Hivi nyinyi mnafikiri mnadanganywa, mnafikiri hii Afrika ina maisha? Afrika ni kukimbizana tu, hamna maisha. Yaani ni bora sisi Tanzania tunakula, tunalambalamba, tunaombana ombana. Tanzania unaweza kumkuta mtu Kariakoo akamwambia bwana sijakula, wallahi akakusaidia chakula. Nendeni Kenya mkaone utamwomba nani chakula? Watu wote wako busy. Nani kwanza tukimtolea salamu Kenya mtu haitikii. Labda umpate yule Muislamu Mswahili wa Mombasa ndio anaweza kukusikiliza. Nendeni South Africa, nani atakayekusaidia chakula? Nendeni Zambia, Lusaka pale mkaone vumbi. Nendeni Malawi mkaone balaa. Nendeni Kongo mtaona milio ya bunduki tu. Sisemi kwamba tuwe na tabu hii kwamba hii dhiki ni haki yetu.
Sisemi kwamba ndio nawaambia wale ambao wanatuongoza katika nchi waendelee wafanye wanavyotaka. Hapana, siko huko. Ninachokisema ni bora ya sisi. Tunapata hata matumaini kwamba baada ya miaka 5 Tanzania itakuwa imechange, haitakuwa hii. Ndio nalolilenga. Kwa hiyo wanachokilenga Chadema, kwa sababu Watanzania wengi hawakutembea na hawajui chochote, wengi wetu hatukusoma, tuko nchini tu. Akitembea sana Mtanzania katoka Dar kenda Arusha, kaja Mwanza, kaja Dar, kenda Morogoro, basi. Yaani shehe yule yule anabadilisha kanzu, anasema ushehe mpya. Ni shehe yule yule tukabadilisha kanzu. Kwa hiyo hata dunia namna kuizunguka kuiona hatujui maskini. Kwa hiyo wanachozungumzia Chadema ni matatizo ambayo yapo katika Afrika nzima. Hata wakiwa wao ndio viongozi hawawezi wakayatatua. Napenda niyaseme haya, ni mwezi wa Ramadhani tunakwenda na hatutozungumza tena mambo ya kisiasa. Ni mwezi wa kulia na Mungu. Lakini naomba nimalize na hii story kwamba Chadema muwe nao makini sana. Ni watu watakuja kuleta siasa za udini, na hawa watu kama wanapata neema watachalaza hata bakora viongozi wa dini hadharani, kwa sababu hawana uvumilivu. Wanaweza kuwa wanachalaza hata masheikh bakora hadharani, hawana uvumilivu wa kisiasa. Mimi binafsi nikushukuruni sana, lakini mwe makini. Nimalize, dawa zetu za sukari bado tunaendelea nazo. Mtu mwenye sukari au kama mtu anayo pressure, tunaweza tukamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kama mtu na vidonda vya tumbo huwezi kufunga, tutakusaidia, dawa zipo. Na wale wote ndio wapa dawa zangu, wengine wananipigia simu, na nyinyi ambao mnipigie simu nipeni habari mnaendeleaje, lakini dawa zipo utapata. Wale watu wenye ganzi ya miguu na mikono, nitakupatia mafuta yaliyochanganywa na dawa maalum, mafuta matukufu. Mungu atakuondolea matatizo. Tunatuma dawa zetu kwa DHL nchini kokote kule duniani, kokote ndani na nje. Ukituhitaji unaweza ukapiga simu zetu, ziko hapo, wala hatuna tatizo lolote. Tunamwamini Mungu na tunajiamini yale tunayofanya. Mimi naomba sana Mwenyezi Mungu amjalie rais huyu na wasaidizi wake, na mimi naomba Mungu amfungue akili na maarifa ndugu yangu Tundu Lissu na viongozi wake, awafungue akili, wajitambue wamesimama wapi, waende wapi ili wakubalike na watu. Lakini kwa jinsi walivyo hawawezi wakatoboa. Hakuna chama kitapita kwa kutegemea imani moja. Hayo ndio yaliyowakuta Kafu. Kwani Kafu wa Kristo waliwakataa kwa sababu gani? Tuseme leo kweli. Walikuwa na mifumo si mizuri. Miji yote ilikuwa na Waislamu ndio Kafu ilikuwa, miji ya Wakristo Kafu haikuwa. Hata huyo Mkristo aliyechaguliwa Frank Bagoba, waliyemchagua ni Waislamu, ni mji wa Waislamu pale Kigamboni. Hata huyo ukimwangalia Rwakatare Bukoba ni Mkristo, lakini wallahi pale Bukoba mjini Waislamu ni wengi sana kuliko Wakristo. Waislamu si watu wanaokaa mjini, lakini miji yote Wakristo Kafu walikataa. Na kwa nini walikataa? Walikuwa na mashaka na imani yao kwamba je, tutabaki salama hiki chama tukikipa? Na jinsi mlivyokuwa na mashaka nyinyi, hata sisi Waislamu tuna mashaka na Chadema kwa mfumo uliojitengenezea. Na Wakristo wenye akili na maarifa wana mashaka na Chadema. Ni sawa hata Kafu, wakati ule hata Waislamu wenye maarifa walikuwa na mashaka sana na Kafu. Waislamu wengi walibaki serikalini ndani ya CCM. Walikataa. Walibaki huko, wengine wakaenda NCCR na Mageuzi. Wakaona hiki sio chama, ni hatari katika nchi kama hii ya kisekula. Kwa hiyo mimi napenda nizungumze hili, tuwe makini na vyama hivi. Mungu awabariki sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Nakutakieni mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atukubalie funga zetu, akatulipe Mwenyezi Mungu malipo mema, na malipo mema Mwenyezi Mungu tuanze kuiona hapa hapa duniani na kesho akhera tukayapate. Atujalie Mungu tukatae batili na tuipende haki.
Tuwe wa kweli katika nchi na mbele yake Mwenyezi Mungu. Atuondolee maradhi na mitihani yote ya maradhi. Ndugu yangu Muislamu na usio Muislamu, usikate tamaa na rehema za Mungu. Kama una matatizo yanayotokana na sihiri na mambo mengine, wewe tupigie simu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.